Oya, tuache hayo mambo hayo sisi. Mambo hayo tuyaache.
Mambo gani?
Mechi ya umuhimu ipo tunaiona hapa, ya kuibeba taifa, ya kuweka taifa mabegani hapa.
Ipo
Goli hilo moja tu, goli hilo.
moja tu.
Goli hilo ambao ungeshinda Yanga ingekuwa watano Afrika, ambao ungeshinda Yanga ingeenda klabu bingwa robo finali, ambao ungeshinda angevaa mpaka leo jezi zao zile nzuri alizozitoa ambazo zimeshika nafasi ya ngapi ya pili Afrika kwa jezi.
Moja.
Wangevaa kwa sababu sasa hivi hawana uhuru wa kuvaa zile jezi.
Okay.
Zile jezi za klabu bingwa sio za ligi kuu. Kwa hiyo Yanga hawawezi kuvaa zile jezi. Kwa hiyo kama wangepata goli moja ile mechi ile, wangekuwa na uhuru huko kote. Wanatumia nguvu kubwa kwenye mechi hapa Kagera Sugar.
Lakini ile mechi ile mlikuwa wachawa wengi, wengine mnaiombea Yanga isifunge, ameshapoteza vile mnaanza kumlaumu tena.
Sisi kuombeana mabaya kitu cha kawaida Simba na Yanga. Hata wenyewe wanatuombea Simba mabaya, kesho sisi tufungwe, wao wawe juu. Hamna mtu anamuombea mwenzake ile. Yaani kwenye mpira Simba, mimi sio mnafiki. Alichona, yaani Mungu alichonijalia mimi sio mnafiki, naongeaga hadharani. Simba na Yanga hatuombeani mazuri hata siku hiyo moja. Wao wenyewe wanatuombea sisi mabaya leo, kesho tufanye nini? Tupoteze. Lakini kwa ushauri, hii nguvu wanaotumia kama hapa, hii nguvu waliofanya leo, au ile nguvu ya Popokoni waliocheza na Popokoni ile, wangetumia kwenye mechi ile goli moja angalau, goli moja tu.
Kwa hiyo leo alikuwa anacheza na popcorn yako.
Yaani nguvu waliotumia kwenye Popcorn na mechi ya leo, angalau goli hilo, angalau goli ngapi?
Moja.
Goli moja.
Okay.
Wanatumia nguvu kubwa kumpiga Kagera Sugar goli 4-0. Tunamuona Pacome anacheza vizuri, anaburudisha mechi. Tunaona timu inacheza vizuri. Kwa hiyo tunashindwa kupata goli moja. Yote labda ndio mahesabu yao. Unajua kuna kitu kimoja tukijue. Ujue timu bora yoyote, tunapoongelea hii timu bora, ubora huanzii kwa wachezaji tu, mpaka kwenye uongozi, katika mifumo na mipangilio pia ya kuhitaji, si ndio? Kwa hiyo tunaonyesha wazi kwamba ndugu zetu wana timu nzuri, lakini hawana mpangilio wa malengo.
Okay.
Wamekosa mpangilio wa nini? Wa malengo. Inawezekana kweli Simba kana kikosi cha kawaida, lakini uzuri wa Simba wana mpangilio wa nini? Wa malengo. Wamepanga malengo yetu sisi, twende hapa, twende hapa, tufanye hivi, twende hivi, twende hivi.
Kuna game na Tabora ngumu kweli. Tabora ametoka kuifunga Yanga, amefunga KMC, ametoa sare hapa na JKT. Ameziweza timu za Dar es Salaam, bado Simba tu pale. Na Simba wanasema amejichanganya bwana.
Mbona Simba unairuka? Yaani mimi mnaponiuzi nyinyi hapo.
Ndio wanasema bado Simba
Nyinyi mbona Simba mnairuka? Hem, taja kasema timu ngapi raundi ya kwanza? Dar es Salaam taja.
za Dar es Salaam.
Taja zote.
Simba kacheza hapa
Wewe je, hamna lakini.
Simba.
Taja, acha.
Haya, tunataja sasa, tunataja.
Taja. Kasema timu ngapi?
Kacheza na Simba, kapoteza goli 3.
Ndio. Ndio.
Kacheza na Yanga, kamfunga goli 3. Kacheza na KMC, kamfunga hapa.
Ndio.
Kacheza na JKT, katoa na sare pale Isamuyo.
Ndio.
Kwenye asilimia hapo kwake zinambeba kwa timu za Dar es Salaam kwenye asilimia.
Ndio, sawa.
Lakini safari hii wanakwambia nyinyi mlikutana na Tabora ambaye kwanza amechoka, alafu pili wachezaji wake muhimu hawakuwepo. Kesho mnaenda kukutana na chuma cha pua.
Nimekusubiri umalize afu kuna maswali yangu kidogo nataka nikuulize. Neno team, definition of team. Tunataka tujue what mean about the definition of team. Nini maana ya team? Team tunaanzia kitu kimoja na kuendelea. Kama mchezaji anaanzia mmoja paka na kuendelea, 1 2 3, ndio maana ya timu. Simba alicheza na Tabora, wachezaji wapo 10 na ngapi uwanjani? Wametimia. Simba tunacheza na Tabora, tunaangalia benchi, wachezaji wapo wa kubadilishwa. Simba tunacheza na Tabora, kocha yupo. Simba anacheza na Tabora, wao nani wa madaktari wapo. Unaniambia tunacheza na Tabora. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda sio mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga
Si kwa sababu mtu atuseme basi sio Yanga, ana fitness ya jaja, sio Yanga yule.
wanasema mlikuwa mmecheza na Tabora ambayo imejichokea.
Hakuna Tabora iliyojitokea. Sisi tumecheza na Tabora tumempiga goli 3. Tabora ni timu, yani tuongelee timu. Timu ni muunganiko au ni compound. Kwa hiyo Tabora ina timu kuanzia mchezaji mmoja na kuendelea. Wachezaji ambao walikuwa hawapo, wao wenyewe hawapo, hatujawapangilia sisi. Tumecheza na Tabora tumempiga 3. Hawezi kunisumbua mimi Tabora. Tabora mimi anisumbue. Yaani mimi Tabora nisumbue mimi. Timu niliyopiga goli 3 inisumbue.
Huko Ali Hassan Mwinyi pale, usitukane mamba.
Nisikilize. Sisi tuna mpangilio. Sikiliza, huu msimu tuna mpangilio au tuna arrangement. Tumeamua kupanga mipango yetu. Ili mipango yetu itimie, lazima tukae juu kileleni. Leo Yanga kakaa kwa muda, Yusufu kwa muda, tumempa tu risiti kwa muda.
Lakini hujacheza mechi yako bado.
Napiga kesho Tabora mimi.
Hapa.
Mimi nashika Tabora napiga narudi hapa nyumbani nakaa juu. Malengo yetu sisi kuchukua ubingwa huu hapa. Lengo la pili kuchukua ubingwa wa nini wa shirikisho.
Ile ya Yanga anashinda goli 5-5.
Yanga ipi? Ipi? Yanga ipi? Kwani Yanga kabla ya mechi hizi kushinda goli 5-5 hajashinda goli 5?
Yanga linaongeza mi pointi ngapi? Nakuuliza swali. Ligi hii tunayocheza hii sio mwaka jana. Ligi hii tunayocheza hii ya mwaka huu msimu huu mechi 10 10 Simba na Yanga tukikaa level, Yanga alimzidi pointi ngapi Simba?
Ya NBC. Pointi 5.
Alituzidi pointi 5. Kwa nini sasa hivi tunatia maji kama hivi? Mpira unabadilika. Football is a revolution.
Hata wewe ulimzidi magoli?
Ndio.
Kaenda kayafuta.
Sawa, sio shida. Kwani mpaka sasa hivi tuweke hapa Simba na Yanga kidume nani mpaka sasa hivi?
Kuzidi sasa hivi. Kidume ya kidume Yanga.
Malengo, tuongelee malengo. Malengo, acha siasa, tuongelee malengo.
Kidume Yanga.
Tuongelee malengo. Malengo tumjue kidume, tuongelee malengo.
Sawa.
Lengo la Yanga kufuzu robo finali. Engineer Hersi alishika maiki uwanjani pale kwa Mkapa. Aliwatangazia wana Yanga, lengo langu twende robo finali na hapa hapa kwa Mkapa. Limetimia lengo.
Lengo halijatimia.
Nakupa mpya exclusive news, sikilizeni. Wana Yanga wote mjue exclusive news. Nisikilize kwa makini. Narudia kwa mara pili, narudi kwa upande wa pili. Mimi nina akili nyingi sana nafikiria.
Tupe exclusive, tupe.
Unajua sisi Simba tulishajifunza kutokana na makosa.
Ya nani?
Sikiliza, sio wewe. Tulijifunza kutokana na nini? Na makosa.
Unatakiwa uweke sawa na
Sikiliza, weka sikio usikilize. Tulijifunza kutokana na makosa. Sisi Simba tuliongoza ligi hii au tuliongoza mpira Tanzania ndani ya misimu minne. Tukawa tunafika robo finali mara kwa mara. Waarabu wakatuangalia, hawa Simba wataenda mbali, watachukua hata ubingwa wa Afrika. Tuwatoe kwenye reli. Unajua walitumia mbinu gani? Waarabu walitumia mbinu za kivita. Wakaangalia CEO wa Simba nani? Wakamwangalia Baba Gonzalo, wakamchukua Baba akaenda kumpa cheo CAF. Sikiliza, nakupa data given hizi.
Kabla ana cheo gani kaka?
Nisikilize, data given. Hiyo ibomoe Simba tunaibomoaje? Anaofanya vizuri pale Simba, anaosababisha Simba ikae juu stable. Nani? Baba Gonzalo ambaye ndio CEO. Wakamchukua akampa cheo wapi? CAF.
Okay.
Wakampa ubize, Simba ikadrop. Wakamchukua Chama, wakamchukua Miquissone, Simba akafanya nini? Ikapotea. Wakaangalia jicho la tatu, timu gani inasumbua Tanzania? Young Africans, timu ambayo inayosumbua kwa sasa. Tunaibomoaje hii timu? Wakamchukua Mayele, wakampa cheo cha kuunda. Kile cheo cha kuunda kilikuwepo, hakuna rais wa vilabu. Nisikilize, kile cheo kimeitwa kisiasa. Wakampa injinia cheo cha siasa msimu uliopita. Nisikilize, mimi natoa, mbona ingilia sasa?
Ni rais wa vilabu. Twende.
Nisikilize, cheo kikaundwa, akapewa injinia hiki cheo ili awe bize.
Okay.
Awe nini? Bize. Aache kufanya shughuli za Yanga, afanye nini? Wakasema mbona bado injinia Yanga imesimama? Mbona bado ipo stable? Japo tumempa ubize, mbona ipo stable? Ngoja. Ndio akafikiria msimu huu tuwatoe vipi kwenye reli? Wakaunda, wakatengeneza ofisi Morocco. Ya, injinia ana shughuli ya kuandaa Yanga kwenda robo finali, wakampigia simu, tunataka tukupe ofisi Morocco. Injinia anaanza kuabiza kuandaa na safari, anaiacha Yanga matatani, inatolewa robo finali. Injinia yuko wapi sasa hivi? Jibu swali, yuko wapi?
Mimi sijui.
Si Morocco. Yanga iko wapi?
Yanga iko Dar es Salaam.
Kimataifa iko wapi? Jibu swali, acha siasa. Ipo haipo?
Haipo.
Ipo haipo? Watu washatimiza malengo yao. Sasa watu wanakunywa juisi tu huko. Mfano rahisi naokupa. Mama Odi, unajua Mama Odi? Mama Odi kwa inamsumbua National Ahly, kila msimu inachukua ubingwa wa Afrika. Wakasema hii timu inatusumbua, tunaifanyaje? Tunamchukua rais wa Mama Odi, tunampa cheo cha urais. Toka hapo cheo cha urais Mama Odi ile nusu finali tu. Unaiona finali? Mama Odi unaiona finali?